Got to use faith in God to make it work. See, so you got your own resurrection inside of you.
Your resurrection lays inside of you in your spirit.
Lakini inakubidi kutumia imani katika Mungu kuifanya itende kazi. Unaona? Kwa hiyo una ufufuo wako mwenyewe ndani yako. Ufufuo wako unakaa ndani yako katika roho yako.
I know when Jesus died on the cross, his soul descended into hell and preached to the souls that were in prison, that repented not the long-suffering days of Noah.
Sasa unajua, Yesu alipokufa msalabani, nafsi yake ilishuka kuzimuni, ikawahubiri nafsi waliokuwa kifungoni, wale ambao hawakutubu katika siku za uvumilivu wa Nuhu.
His body went into the grave. But before he died, he committed his spirit into the hands of God, into thy hands commit my spirit. So you see, his spirit went to God, his soul went to hell, his body went to the grave.
Mwili wake uliingia kaburini, lakini kabla yeye hajafa, aliikabidhi roho yake mkononi mwa Mungu. Mkononi, katika mikono yako naiweka roho yangu. Kwa hiyo unaona, roho yake ilienda kwa Mungu, nafsi yake ikaenda kuzimuni, mwili wake ukaenda kaburini.
Now, that spirit that was in him was the Spirit of God. That Spirit in sundry times and divers manners anointed the prophets to bring the message to the people in the last days through Christ, and now in these days here through the gospel.
Sasa hiyo roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni roho ya Mungu. Roho hiyo zamani za kale na kwa njia mbalimbali iliwatia upako manabii wapate kuwaletea watu ujumbe katika siku za mwisho kupitia Kristo, na sasa katika siku hizi hapa kupitia Injili.
Now, when we receive Christ into our heart, there's all that we have need of. There's eternal life.
Sasa tunapompokea Kristo moyoni mwetu, hayo hapo yote tunayohitaji, huo hapo uzima wa milele.
Now, Christ could not come back until 3 days was fulfilled, because his spirit was behind a screen, like a bar like this, that he could not cross over that bar because it was the spoken word of God that he was to lay in the grave for 3 days and 3 nights.
Sasa Kristo asingeweza kurudi mpaka siku tatu zilipotimia, kwa sababu roho yake ilikuwa nyuma ya kiwambo kama kizuizi namna hii, hata asingeweza kukivuka kizuizi hicho, kwa sababu kilikuwa ni neno la Mungu lililonenwa kwamba alikuwa akae kaburini kwa muda wa siku tatu mchana na siku tatu usiku.
Now he could not come back until that 3 days and nights was up. Then when 3 days and nights was up, his spirit was loosed. It went directly to his soul, and his soul came back and picked up the body and fulfilled what he said, I have power to lay my life down. I have power to take it up again. I have power.
Sasa yeye asingeweza kurudi mpaka hizo siku tatu mchana na usiku zilipokwisha. Ndipo hapo siku tatu mchana na usiku zilipokwisha, roho yake iliachiliwa ikaenda moja kwa moja kwenye nafsi yake, nayo nafsi yake ikarudi na kuuchukua mwili na kutimiza kile alichosema, ninao uweza wa kuutoa uhai wangu, ninao uwezo wa kuutoa tena, ninao uweza.
Now, each one of you have power the same way because you are sons and daughters of God. And the very Spirit that's in you this morning, the Holy Spirit that's in you this morning, that same Holy Spirit will raise you up. So you have power to raise yourself back up.
Sasa kila mmoja wenu anao uweza kwa njia ile ile, kwa kuwa ninyi ni wana na binti za Mungu. Na Roho yeye yule aliye ndani yenu asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu aliye ndani yenu asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu yuyo huyo atakufufua. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kujifufua tena.
When you die, your soul will go into the under the altar of God, not in right in the presence of God. Now your spirit will go to God, but you cannot come back.
Ukifa, nafsi yako itaenda kwenye nini chini ya madhabahu ya Mungu, sio katika moja kwa moja mbele za Mungu. Sasa roho yako itaenda kwa Mungu, bali huwezi kurudi.
You remember the Bible said the spirit, the souls are on the altar crying, Lord, how long, how long? And they could not return until the Scriptures fulfilled. Like Christ could not return until the Scriptures fulfilled.
Kumbukeni katika Biblia ilisema roho, nafsi chini ya madhabahu wakilia, Bwana hata lini, hata lini? Wala wasingeweza kurudi mpaka maandiko yatimie, na kama Kristo wasingeweza kurudi mpaka maandiko yatimie.
Then after all has been done, all the suffering's over, and the brother has suffered the same things, or we've suffered like they suffered, and so forth, You'll know exactly where you're buried. Your spirit will be turned loose from God and will come to the soul.
Ndipo baada ya nini yote yaliyokuwa yamefanywa, mateso yote yamekwisha, nao ndugu hao wameteseka kwa mambo yale yale, ama tumeteseka kama wao walivyoteseka na kadhalika. Basi kwenye siku hiyo utajua mahali hasa ulipozikwa, roho yako itaachiliwa kutoka kwa Mungu, nayo itakuja kwenye nafsi hiyo.
Now the soul is that part of you who knows and understands your intelligence. You remember the vision I had not long ago, or the little translation went into that place and saw those people?
Sasa nafsi ni ile sehemu yako inayojua na kufahamu, akili yako. Mnakumbuka ono nililokuwa nalo sio muda mrefu uliopita, ama kuhamishwa kule kudogo, nikaenda mahali pale na kuwaona hao watu.
Amen. Now your spirit will come back to that body and that kind of a body, the soul, which is a body that does not have to eat and so forth. As this earthly tabernacle be dissolved, we have one already waiting, a celestial body.
Sasa roho yako itarudi kwenye huo mwili, na mwili wa namna hiyo, nafsi ambayo ni mwili ambao hauna haja ya kula na kadhalika. Maskani hii iliyo ya dunia ikiharibiwa, tuna moja inayongoja tayari, mwili wa kimbinguni.
And with that spirit and that soul and celestial body, you'll raise up again this natural body for that great millennium. Hallelujah. You have the power in you now to do that. Now,
Na kwa huyo roho na hiyo nafsi na mwili wa kimbinguni utaufufua tena mwili huu wa kawaida kwa ajili ya ule utawala mkuu wa miaka 1000. Unaona, unao uweza ndani yako sasa kufanya jambo hilo sasa.
but that power that you have in you now could make a new world. God doesn't have little weak spots and big heavy spots. It's powerful.
Lakini uweza huo ulionao ndani yako sasa ungeweza kuufanya ulimwengu mpya. Mungu hana sehemu ndogo dhaifu na sehemu kubwa nzito ambazo zina nguvu.
The least little touch of God is omnipotent. Amen. See? The least little touch of God. So you know, so I'm trying to get you in faith now.
Mguso ulio mdogo sana wa Mungu una nguvu zote. Unaona, mguso ulio mdogo sana wa Mungu. Kwa hiyo mwajua. Kwa hiyo ninajaribu kuwaweka katika imani sasa.
You know that something has happened to you as a Christian. Do you know it? Amen. You used to ride down here in the muck with all of the muck and sin and drinking and gambling and things of the world.
Unajua kwamba jambo fulani limekupata kama Mkristo. Unajua, ulikuwa ukielea hapa chini katika vinyaa, ukiwa na vinyaa vyote na dhambi na kunywa pombe na kucheza kamari na mambo ya ulimwengu.
Well, as soon as you believe that Christ forgave your sins, you raised up above that stuff. Amen.
Vema, mara ulipoamini ya kwamba Kristo amekusamehe dhambi zako, uliinuka juu ya upuuzi huo.
Now you're right up here, above all of it. Why? Because that you believe that you are a Christian. Then when you accepted Christ and the Holy Spirit came to you, then you had faith in the Holy Spirit that gives you power to ride above that kind of a life of sin.
Sasa unaelea hapa juu, unaona, juu ya yote hayo. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaamini ya kwamba u Mkristo. Ndipo wakati ulipomkubali Kristo na Roho Mtakatifu akaja kwako, basi una imani na Roho Mtakatifu. Hiyo inakupa uweza wa kuelea juu ya maisha ya aina hiyo ya dhambi.
Well, the only thing you have to do to ride higher into healing is just have more faith. Amen. Just keep pushing out. See, and there you are.
Vema, sasa jambo pekee linalokupasa kufanya kuelea juu zaidi katika uponyaji, kwa tuna imani zaidi, nini tu, endelea tu kuisukuma. Unaona? Na haya basi.
Now if you're sick and you're not a Christian, become a Christian right now so that that healing power will come in you by becoming a Christian. And that will give you faith to ride above sin. It'll give you faith in everything that you have need of in this journey is right in you now.
Sasa basi, wewe ni mgonjwa nawe si Mkristo, kuwa Mkristo sasa hivi, ili kwamba hizo nguvu za uponyaji zitakuja ndani yako kwa kuwa Mkristo. Na hiyo itakupa imani kuelea juu ya dhambi, itakupa imani na kila kitu unachohitaji katika safari hii kimo mumo humo ndani yako sasa.
And the only thing you have to do is have faith in God that pushes that good things out of you, which is in you by the Holy Spirit. Do you understand clearly now? You got
Na jambo pekee unalopaswa kufanya ni kumwamini Mungu. Hilo linasukuma hayo mambo mazuri kutoka ndani yako ambayo yamo ndani yako kwa Roho Mtakatifu.
Mnaelewa dhahiri sasa? Mmelipata?
Billy told me last night, called me and said, come in this morning, especially for one person come thinking we're having services this week of those seven seals.
Ninaamini Billy aliniambia jana usiku, alinipigia simu na kusema, njoo asubuhi ya leo, hasa sana kwa ajili ya mtu mmoja aliyekuja akifikiri tunafanya ibada juma hili za hiyo mihuri saba.
And they brought a sick child, I believe. And if you're here now, sir, remember, you cannot, your faith will have to go for that child if it's a little infant child.
Nao wakamleta mtoto mgonjwa, ninaamini. Na endapo upo hapa sasa, Bwana, kumbuka, huwezi, nini yako, imani yako itabidi imwendee mtoto huyo kama ni maskini mtoto mdogo mchanga.
But now, let me take another scripture, if it's all right. Just a moment.
Go right ahead, brother. Amen.
Just remember, now in the Gospels, we read over in the 16th chapter, I believe, of the Acts, where that Paul and Silas was in prison one night. And they'd been beaten because they cast the devil's spirit out of a fortune-telling girl.
Lakini sasa hebu nichukue andiko lingine kama ni sawa kwa muda mfupi tu. Kumbukeni tu sasa, katika Injili tunasoma katika mlango wa 16 ninaamini wa Matendo, ambapo kwamba Paulo na Sila walikuwa gerezani usiku mmoja, nao walikuwa wamepigwa kwa kuwa walikuwa wamemtoa pepo kutoka kwenye msichana mwaguzi.
And it was, and she, her masters, had got angry about it and beaten them, put them in inner prisons. And then when they did that, well, Paul and Silas was praying, and God sent an earthquake and shook the jail down.
Nayo ilikuwa ni na yeye bwana zake walikuwa wamekasirishwa na jambo hilo, nao wakawapiga wakawaingiza kwenye magereza ya ndani. Na walipofanya hivyo, wakati Paulo na Sila walipokuwa wakiomba, ndipo Mungu alituma tetemeko la ardhi na kuitikisa gereza sana.
The Philippian jailer, being a centurion, which to lose his prisoners was to be his own life and have to pay for the prisoners.
Yule mlinzi wa jela Mfilipi akiwa ni akida, ambapo kuwapoteza wafungwa wake ingechukua maisha yake mwenyewe kulipia wafungwa hao,
He pulled his sword and was going to commit suicide when Paul run forth and said, do yourself no harm, we're all here.
aliuchomoa upanga wake na alikuwa akitaka kujiua, wakati Paulo alipokimbia hapo na kusema, usijidhuru, sisi sote tupo hapa.
And this centurion had some impression they had had about Paul and them. They might have sung hymns, they might have testified or done something. But whatever it was, they know that they were a holy man.
Naye huyu akida alikuwa na, tuseme, dhana waliokuwa nayo kumhusu Paulo na hao wengine. Huenda waliimba nyimbo, huenda walishuhudia ama kufanya jambo fulani, lakini chochote kile, walijua ya kwamba walikuwa ni watu watakatifu.
They know there was something different about those men because quickly he asked, what must I do to be saved?
Amen.
What must I do to be saved?
Walijua ya kwamba kulikuwako na jambo tofauti kuwahusu hao watu, kwa sababu upesi yeye aliuliza, nifanye nini nipate kuokolewa? Nifanye nini nipate kuokolewa?
Now Paul said, believe on the Lord Jesus Christ, and thy house shall be saved.
Amen.
Sasa Paulo alisema, muamini Bwana Yesu Kristo, nawe pamoja na nyumba yako mtaokolewa.
Well, now, if believing on the Lord Jesus Christ, I don't mean that his salvation would save the house, but if he's got enough faith in God for his own salvation, he can have the same faith for his house. And his house will have to come in. See? The same thing.
Vema, sasa kama kumwamini Bwana Yesu Kristo, hiyo haimaanishi ya kwamba wokovu wake ungeiokoa nyumba yake. Lakini kama anayo imani ya kutosha kumwamini Mungu kwa ajili ya wokovu wake, anaweza kuwa na imani hiyo hiyo kwa ajili ya nyumba yake. Nayo nyumba yake haina budi kuingia. Mnaona jambo lile lile.
Same as Job did, as I said the other night down in Georgia at a meeting. I said, Job, he said, now, I don't know if my children have sinned. But what if they have sinned? And Job had one thing to do to be righteous, that was offer a burnt offering.
Kama vile Ayubu alivyofanya, kama nilivyosema hivi majuzi usiku huko Georgia mkutanoni. Nilisema Ayubu, yeye alisema, sasa sijui kama watoto wangu wametenda dhambi, lakini vipi kama wametenda dhambi? Naye Ayubu alikuwa na jambo moja la kufanya apate kuwa mwenye haki. Hilo lilikuwa kutoa sadaka ya kuteketezwa.
He said he would offer the burnt offering if his children had sinned, then they would be forgiven of their sin. And it was a good thing that father done it. That's
Alisema angetoa sadaka ya kuteketezwa kama watoto wake walikuwa wametenda dhambi, basi wangesamehewa dhambi yao. Na ni jambo zuri ambalo huyo baba alifanya. Huyo ni baba mwenye mawazo mema. Tunahitaji baba wengi zaidi wa aina hiyo leo. Ndipo Ayubu akatoa sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ni kabla msiba wake haujaanza.
But when his children was all killed, and his sheep all destroyed, and all he had taken, he's sitting on the ash heap in back of his house, scraping himself with a piece of rock.
Lakini wakati watoto wake wote walipouawa na kondoo wake wote wakaangamizwa na yote aliyokuwa nayo yakachukuliwa, alikuwa ameketi kwenye lundo la majivu nyuma ya nyumba yake akijikwaruza kwa kipande cha kigae.
Did you notice after the days of his tragedy, when God began to restore to him again, where he had 10,000 cattle or so forth, he restored double and double his sheep and double everything. But you notice, and God also gave Job his 7 children.
Hivi mliona baada ya siku za msiba wake, wakati Mungu alipoanza kumrejeshea tena, ambapo alikuwa na ng'ombe 10,000 na kadhalika, yeye alirejesha maradufu na kondoo wake maradufu na kila kitu maradufu. Lakini mliona, na Mungu pia akampa Ayubu watoto wake 7.
You ever think where they were at? That burnt offering stood for them. Amen. They were saved in glory, waiting for him to come. He's with them today.
Uliwahi kuwazia mahali walipokuwa? Hiyo sadaka ya kuteketezwa iliwatetea. Waliokolewa utukufuni wakimngojea aje. Yeye yuko pamoja nao leo hii.
Thy and thy house shall be saved. See? Now, Job had one thing to do to be righteous, was to offer the burnt offering.
Wewe na nyumba yako mtaokolewa. Unaona? Sasa Ayubu alikuwa na jambo moja la kufanya kuwa mwenye haki, lilikuwa ni kutoa sadaka ya kuteketezwa.
You have one thing to do to be righteous, that's have faith in God. Amen. For by faith are you saved. By faith are you healed. Amen. By faith you get everything that you have. See?
Una jambo moja la kufanya kuwa mwenye haki, hilo ni kumwamini Mungu. Kwa kuwa kwa imani unaokolewa, kwa imani unaponywa, kwa imani unapata kila kitu ulicho nacho. Unaona?
It's by faith that you believe it. Now, believe on the Lord Jesus Christ, and thou and thy house shall be saved.
Ni kwa imani kwamba unaliamini. Sasa muamini Bwana Yesu Kristo, nawe pamoja na nyumba yako mtaokolewa.
Now, sir, you got the baby here to be prayed for. You believe yourself. I'm here to put my faith with yours. And we'll believe together that God will heal that baby.
Sasa Bwana, kama una mtoto huyo mchanga hapa kuombewa, wewe amini mwenyewe. Nipo hapa kuiweka imani yangu pamoja na yako, nasi tutaamini pamoja ya kwamba Mungu atamponya mtoto huyo.
You see, we got in us the power to do that. Amen. You got in you the power to do it. Every Christian's got the power to do it. But now, if we can just get that power is controlled by law, as I've often said, it's like a gravitation controls water because it's the law of gravitation that controls water.
Unaona, tunao ndani yetu uwezo wa kufanya jambo hilo. Unao ndani yako uwezo wa kulifanya. Kila Mkristo ana uwezo wa kulifanya hilo. Lakini sasa kama tunaweza tu kupata uwezo huo, unaongozwa na kanuni fulani. Kama vile nimesema mara nyingi, ni kama vile mvutano unavyoyadhibiti maji, kwa maana ni kanuni. Mvutano huyadhibiti maji.
The sun is controlled by the earth, the turn of the earth. You can't just make the sun do one thing. It doesn't say, I won't sleep a little longer. Hold up an hour.
Jua linaongozwa na nini na nini, ama dunia, mzunguko wa dunia. Kamwe huwezi tu kulifanya jua lifanye jambo moja kisha useme ninaamini ninataka kulala kidogo zaidi, tulia kwa saa moja.
It won't do it. See? Because there's a law. If you'll work according to that law, well, then everything will be all right. If you go to bed in time, you can wake up in time.
Halitafanya hivyo, unaona, kwa kuwa kuna kanuni fulani. Kama utatenda kazi kulingana na kanuni hiyo, vema basi kila kitu kitakuwa shwari. Kama utaenda kulala kwa wakati unaofaa, unaweza kuamka katika wakati mzuri.
And if you, like we got the Lake Superior, Lake Ontario, Lake Huron, and all those great lakes up here, we got tens of thousands times thousands of acres of ground out in Nevada and California and Arizona and New Mexico that's burning up for that water. Of land that would raise anything.
Na kama ukinini, kama vile tulivyo na ziwa Superior, ziwa Ontario, ziwa Huron na hayo maziwa makubwa yote hapa juu, tuna makumi elfu mara maelfu ya ekari za mashamba huko Nevada na California na Arizona na New Mexico ambayo yanaungua kabisa kwa ukosefu wa maji, ya mashamba ambayo yangekuza chochote kile.
And you could feed the whole world out there if you only had this water up here, down there. And it wouldn't bother that because it's spring fed. As soon as it goes down, it just comes up to its level again because gravitation holds it there.
Ungaliweza kuulisha ulimwengu mzima huko nje kama tu ungaliyachukua haya maji hapa juu uyapeleke kule chini, wala halingeyaathiri hayo kwa sababu yanatokana na chemichemi. Mara tu yakitolewa yanarudia tu usawa wake tena, kwa maana mvutano unayashikilia pale.
Well, now, if you can work according to the law of gravitation, you can take all these Great Lakes and water that whole country out there and feed the whole world. Nobody will be hungry. But you can't sit here and say, yeah, I see it, sure. You got to go do it.
Vema, sasa kama unaweza kutenda kazi kulingana na kanuni ya mvutano, unaweza kuyachukua haya maziwa makuu yote na kunyunyizia hiyo nchi nzima huko na kuulisha ulimwengu mzima, hakuna mtu angalikosa chakula. Bali huwezi kuketi hapa na kusema, naam, ninaliona hakika. Inakubidi kwenda na kulifanya.
Well, that's the same way it is by the law of God. The law of God is faith. And we got faith here this morning to heal any sickness, to do anything. Amen. But it's controlled by law, and that law is faith. God's law is faith.
Vema, hivyo ndivyo ilivyo na kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu ni imani. Nasi tuna imani hapa asubuhi ya leo kuponya maradhi yoyote, kufanya lolote, lakini inaongozwa na kanuni fulani, na kanuni hiyo ni imani. Kanuni ya Mungu ni imani.
Jesus said, whatsoever things you desire, when you pray, if you can believe you receive it, you can have it. There you are. So it's a faith that controls it. And faith is given to us just as we have need of.
Yesu alisema, lolote mtakalo mnapoomba, kama mnaweza kuamini mmelipokea, litakuwa lenu. Haya basi, kwa hiyo imani ndiyo inayoliongoza, nasi tunapewa imani kulingana na vile tunavyoihitaji.
Now we have to, God lots some of us some faith, some another faith. It isn't some great supernatural power that you have, because when you become a Christian, you already have the power. But you lack faith in operating that power.
Sasa inatubidi kunini? Mungu hugawia baadhi yetu imani fulani, wengine imani nyingine. Sio uweza fulani mkuu wa kimbinguni ulionao, kwa sababu unapokuwa Mkristo, wewe tayari una uweza, bali huna imani ya kuutia huo uweza kazini.
Amen. So now this morning when you come to be prayed for, remember the Bible has said this. This is true. James 5:14. If there be any among you sick, let them call the elders of the church.
Kwa hiyo sasa asubuhi ya leo mnapokuja kuombewa, kumbukeni Biblia imesema jambo hili. Hii ni kweli. Yakobo 5:14, akiwapo mtu wa kwenu mgonjwa, na awaite wazee wa kanisa,
Let them anoint them in oil and pray over them. The prayer of faith shall save the sick, and God shall raise him up. Amen. It's a promise. Amen. You'll believe it. Therefore, see, healing is allotted to the individual.
na wampake mafuta na kuwaombea. Kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, naye Mungu atamuinua. Ni ahadi kama utaiamini. Kwa hiyo unaona, uponyaji umegawiwa mtu binafsi.
It was in the days of Jesus of Nazareth. He could not heal people against their own faith. He said, I can if you believe. If you believe that I'm able to do this, I can do it. Yeah. If you can believe it.
Ilikuwa katika siku za Yesu wa Nazareti. Yeye asingeweza kuwaponya watu kinyume na nini yao, kinyume na imani yao wenyewe. Yeye alisema, ninaweza kama unaamini. Kama unaamini kwamba ninaweza kufanya hili, ninaweza kulifanya. Kama unaweza kuliamini.
So some people throw the power of healing into some of the evangelists. It's not that. The power of healing is in you. Amen. It's in you. They just put the cart before the horse. The evangelist doesn't have power to heal. It's the Holy Spirit that has power to heal, and you have the Holy Spirit.
Kwa hiyo baadhi ya watu hutupa nini? Huwatupia wengine uwezo wa uponyaji wa injilisti. Si hivyo, uwezo wa uponyaji umo ndani yako, umo ndani yako. Wao wanaweka tu gari mbele ya farasi. Mwinjilisti huyo hana uwezo wa kuponya. Roho Mtakatifu ndiye aliye na uwezo wa kuponya, nawe una Roho Mtakatifu.
Amen. That's the little tree that you are. And all the things that you have need of is in you. So therefore you just start drinking from God's promise, and it's the truth. God said he healed me. By his stripes I am healed.
Huo ndio mti ule mdogo ulio wewe, na mambo yote unayohitaji yamo ndani yako. Kwa hiyo basi, wewe anza tu kunywa kutoka katika ahadi ya Mungu ukisema, ni kweli Mungu alisema angeniponya, kwa mapigo yake mimi nimeponywa.
There you are. Your Things hoped for, evidence of things not seen.
Haya basi, unajua unalofanya, unaanza kuusukuma uponyaji, hivyo tu, unaona? Halafu basi wengine wanaweza kuona ulicho nacho. Sasa kile ilicho imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now, I set that little tree out, I don't see the apples, but they're in there. That little tree knows they're in there. So he just starts drinking, pushing, pushing, because he knows it's in me. I'll get it out there after a while. Give me a little time. Just give me a little time.
Huenda nikauweka huo mti mdogo huko nje, siyaoni matofaa bali yamo mle ndani. Maskini huo mti mdogo unajua yamo mle ndani. Kwa hiyo yeye anaanza tu kunywa, kusukuma na kusukuma, maana anajua yamo ndani yangu. Nitayatoa hapa nje baada ya kitambo kidogo, nipe muda mfupi, nipe tu muda mfupi.
He just keeps drinking. I know the apples are in me. I'll bring them up after a while. And the first thing you know, here they come. Here comes the apple because he believes that they're in him.
Yeye anaendelea tu kunywa. Naam, ninajua matofaa yamo ndani yangu, nitayatoa baada ya kitambo. Na muda si mrefu wajua, haya hapa yanakuja, haya hapa matofaa yanakuja, kwa sababu aliamini ya kwamba yalikuwa ndani yake.
Amen. And if you believe that the power of the Holy Spirit is in you to heal you, amen, there you are. Just keep pushing. See? You have faith. You can't see the results right away. You don't see it.
Na kama unaamini ya kwamba uwezo wa Roho Mtakatifu umo ndani yako kukuponya, haya basi, endelea tu kusukuma. Unaona, una imani. Huwezi kuona matokeo yake mara moja, huyaoni.
Now see, James justified Abraham by his works. Paul justified Abraham by his faith. What do we say then between the two? Abraham was speaking on what, I mean, Paul was speaking on what God saw in Abraham. And James is speaking on what people saw in Abraham. See?
Sasa unaona, Yakobo alimhesabia haki Ibrahimu kwa kazi zake. Paulo alimhesabia Ibrahimu haki kwa imani yake. Tuseme nini basi kati ya hao wawili? Ibrahimu alikuwa akinena juu ya yale, ninamaanisha Paulo alikuwa akinena juu ya yale Mungu aliyoyaona katika Ibrahimu. Naye Yakobo alikuwa akinena juu ya yale watu walioona katika Ibrahimu. Mnaona?
Now, see, therefore God knew that before the baby come that Abraham had faith, and Abraham proved it to God by acting like that the baby was going to come when he was sterile.
Sasa mnaona? Kwa hiyo Mungu alijua kwamba kabla ya mtoto huyo kuja, ya kwamba Ibrahimu alikuwa na imani, naye Ibrahimu akalithibitisha kwa Mungu kwa kutenda kama yeye kwamba mtoto atakuja wakati akiwa ni tasa.
He had no children. His wife's womb was dead, and he was sterile. But yet he knew in there somewhere was the baby. Amen.
Yeye hakuwa na watoto. Tumbo la uzazi la mke wake lilikuwa limekufa, naye alikuwa ni tasa. Lakini hata hivyo yeye alijua mle ndani mahali fulani kulikuwako na mtoto mchanga.
See, he kept drinking the promise, leaning on God's great El Shaddai, the breast, leaning there, drinking, knowing that God would give him, know that it is a promise that he had to do it.
Unaona, yeye aliendelea kuinywa ile ahadi, akiegemea kwenye El Shaddai kuu la Mungu, lile ziwa, akiegemea pale akinywa, akijua ya kwamba Mungu angempa. Alijua kwamba ilikuwa ni ahadi na yeye ilibidi alifanye.
And we're the children of Abraham, so let's lean on to his promise and hold there, knowing that God will do it. He said so. You believe it now?
Nasi ni watoto wa Ibrahimu. Kwa hiyo hebu na tuegemee kwenye ahadi yake na kushikilia pale, tukijua ya kwamba Mungu atafanya jambo hilo. Yeye alisema hivyo. Mnaliamini sasa?
Amen. Then let the sick line up over here on one of the sides of the other that wants to be prayed for. And we get the elder here and anoint them and oil. I'll pray over them and we'll believe it. God will make every one of them well, if thou canst believe.
Basi hebu wagonjwa na wapange mstari hapa kwenye moja ya pande hizi ama huo mwingine wanaotaka kuombewa. Na kama tukimleta mzee hapa awapake mafuta, nitawaombea na tutaamini ya kwamba Mungu atampa afya kila mmoja wao, kama unaweza kuamini.
Teddy, where you at? Come around on this right-hand side. That's good. And I want you to play Only Believe. While they're coming, let's us bow our heads, the rest of the audience. Let's be in prayer for these people who are coming.
Teddy, uko wapi? Njoo huku upande wa mkono wa kuume. Hilo ni jema. Nami ninataka upige amini tu. Na wakati wakija, hebu na tuviinamishe tu vichwa vyetu, wasikilizaji wengine wote, na hebu tuwe katika maombi kwa ajili ya hao watu wanaokuja.
Our Heavenly Father, we bring to you this morning in the name of Jesus Christ these poor sick
Baba yetu wa mbinguni, tunakuletea wewe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, maskini wanadamu hawa wagonjwa wanaoteseka, walio katika hali hii ya kutisha ya maangamizi.
I believe you, Lord. I know that your words are truth. They are so true. They cannot fail because they are God's eternal and everlasting word.
Ninakuamini wewe Bwana. Ninajua ya kwamba maneno yako ni ya kweli, ni ya kweli sana, hayawezi kushindwa kwa sababu ni neno la Mungu la milele na lisilo na mwisho.
They are all powerful like God is because they are a part of Him. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Yana nguvu zote kama vile Mungu alivyo, kwa kuwa ni sehemu yake. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
And the Word became flesh and dwelt among us. Now we believe that, Lord, with all of our hearts, with all of our soul, with all that's inside of us, we believe it.
Naye neno alifanyika mwili akakaa miongoni mwetu. Sasa tunaamini hilo Bwana, kwa mioyo yetu yote, kwa nafsi yetu yote, kwa yote yaliyo ndani yetu tunaliamini.
And I've tried in a simple, childlike way to present it to the people that they might understand and know that the power of God lays within them. They can only have their faith and follow God's orders.
Nami nimejaribu katika njia rahisi kama ya kitoto kuliwasilisha kwa watu hawa wapate kuelewa na kujua ya kwamba nguvu za Mungu zimo ndani yao. Laiti wangaliweza tu kuwa na imani yao na kuyafuata maagizo ya Mungu.
That's how they were saved. They come and repented of their sins and was baptized in the name of Jesus Christ, according to the Bible of Acts 2, and then Peter said that you shall receive the gift of the Holy Ghost. And here it comes. Just exactly because it's God's Word made manifest.
Hivyo ndivyo walivyookolewa. Walikuja na kutubu dhambi zao na wakabatizwa katika jina la Yesu Kristo kulingana na Biblia hii, Matendo 2. Ndipo basi Petro akasema ya kwamba mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, nacho hiki hapa kinakuja vivyo hivyo hasa, kwa maana ni neno la Mungu lililodhihirishwa.
Well, now the same thing, Father, we know is true when we anoint the sick with oil and pray over the prayer of faith shall save the sick. God shall raise them up.
Vema, sasa jambo lile lile Baba, tunajua ni kweli tunapowapaka wagonjwa mafuta na kuwaombea, maombi ya imani yatamwokoa mgonjwa, Mungu atawainua.
God may each one leave this altar around this place this morning so happy, rejoicing, and knowing that God has healed.
Amen.
Go and be made well. For we commit them to Thee now in the name of Jesus Christ.
Mungu jalia kila mmoja aondoke kwenye madhabahu haya karibu na mahali hapa asubuhi ya leo wakiwa na furaha sana na kushangilia katika kujua ya kwamba Mungu amewaponya. Nenda ukaponywe, kwa kuwa tunawakabidhi kwako sasa katika jina la Yesu Kristo.
May each one be healed and catch the vision. What it means, like Abraham, call those things which are not as though they were.
Amen.
No matter what the result is, that has nothing to do with faith.
Jalia kila mmoja aponywe na apate ono kile linachomaanisha, kama vile Ibrahimu alivyoviita vitu hivyo ambavyo havikuwapo kama kwamba vilikuwapo. Haidhuru matokeo yake ni nini, hilo halina uhusiano wowote na imani.
Hallelujah.
Result is nothing. Faith's already got the hope, and faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. God, make it sink deep in their heart for their need.
Matokeo si kitu. Imani tayari imeshika. Nayo imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu jalia lizame ndani katika mioyo yao, kwa kuwa wanakuhitaji wewe.
I go as your humble servant to stand here along with other servants and pray God to put in our hearts for these sick people. We ask it in Jesus' name. Amen.
Ninaenda kama mtumishi wako mnyenyekevu kusimama hapa pamoja na watumishi wengine na kumwomba Mungu aliweke moyoni mwetu kwa ajili ya watu hao wagonjwa. Tunaomba hayo katika jina la Yesu. Amina.
Amen. Somebody said Brother Ethel Beeler was in the building. Now I think there's another minister here that led in prayer this morning. We would like to ask all the ministers here what they are. If you come up here and stand around this altar with us just a moment, please, brother.
Mtu fulani alisema ndugu Ethel Beeler alikuwa humu jengoni. Nami ninaamini kuna mhudumu mwingine hapa aliyeongoza katika maombi asubuhi ya leo. Tungetaka kuwauliza wahudumu wote hapa chochote kile walicho, kama ungeweza kupanda hapa juu na kusimama kuyazunguka madhabahu haya pamoja nasi kwa muda mfupi tu kidogo, tafadhalini ndugu.
And
Na hao wanaume, ndugu Ben, asante. Njoo huku moja kwa moja na usimame hapa karibu kuyazunguka madhabahu hapa, tupate kuomba pamoja na hawa watu, kuwawekea mikono.
Now, as they play the song and the ministers are taking their place here, so we each one can lay hands upon the sick.
Sasa wakati wanapoupiga huo wimbo na wahudumu wanachukua mahali pao hapa, kusudi sisi kila mmoja aweze kuweka mikono juu ya wagonjwa.
Let's see coming down across the mountain now. I see a man coming. It wasn't any different from any other man. He's just an ordinary man. Kind of small in body, rather frail.
Hebu tuone akishuka kule mlimani, na muona mtu akija, hakuwa tofauti na mtu mwingine yeyote. Yeye alikuwa ni mtu wa kawaida tu, kidogo ana mwili mdogo, kidogo amedhoofika.
And we see him look his eyes down upon a scene taking place down in the valley. It was his apostles. They had a boy down there that had epilepsy. And no doubt of what they were saying, healing, Lord, healing.
Tunapomuona akiangalia, macho yake yameinamishwa kwenye tamasha inayotukia huko chini bondeni. Ilikuwa ni mitume wake. Walikuwa na mvulana kule chini aliyekuwa na kifafa, na hapana shaka ila walikuwa wakisema, mponye Bwana, mponye.
But you see, just saying healing, Lord, healing won't do it. That just won't do it. There's got to be something behind that healing, Lord, healing.
Lakini unaona, kusema tu mponye Bwana, mponye halitasaidia. Hilo kamwe halitasaidia. Inapaswa kuwapo na kitu fulani nyuma ya hilo, mponye Bwana, mponye. Mnaona?
And if I can get you to believe that, and believe that with all your heart, you're going to be healed. If I can get you to really see the vision.
Na kama ninaweza kuwafanya muamini hilo na kuamini hilo kwa moyo wenu wote, mtaponywa, kama kweli nikiwafanya kuona hilo ono.
Now look at those disciples down there. Maybe shaking, maybe pushing. Harder. Believe it, brother, believe it. Hallelujah, believe it. Healing, Lord, healing. But the devil stayed right there because he couldn't find that faith there to make him believe.
Sasa angalieni hawa wanafunzi wakisimama pale, labda wakimtikisa, labda kumsukuma kwa nguvu zaidi. Amini ndugu, amini, haleluya, amini, mponye Bwana, mponye. Lakini Ibilisi alikaa pale pale, kwa kuwa asingeweza kupata imani ya kutosha hapo kumfanya aondoke.
But here comes one down across the hill. And as soon as that devil recognized that that was a little different than that other man. Now that's the kind of man we want to be along here.
Lakini huyu hapa mtu anashuka kutoka kilimani, na mara huyo Ibilisi alipotambua huyo alikuwa tofauti kidogo na wanaume hao wengine. Unaona? Sasa hao ndio namna ya wanaume tunaotaka wawe hapo, kama Bwana wetu Yesu. Naam.
Just not come for a show, but come in love of our God. To know that we've been commissioned to go do this. This is our commission.
Sio kuja tu kwa onyesho, bali kuja mpende Mungu wetu. Fahamu ya kwamba tumeagizwa kwenda kufanya jambo hili. Hili ni agizo letu.
Then when he walked up the Father, I think this is where this song was written from, composed of the word. He said, Lord, have mercy upon my son, because he's fiercely vexed with the devil, said he throws him in the fire and pines away and so forth.
Halafu wakati alipoenda kwa Baba, nafikiri hapa ndipo huu wimbo ulipoandikiwa, ulipotungwa kwa neno. Ye alisema, Bwana umrehemu mwanangu, maana amepagawa na Ibilisi. Kasema, yeye humtupa motoni, naye anazimia na kadhalika.
He said, I brought him to your disciples, but they couldn't heal him. But I thought, he said, I can if you will believe. Now I have the power within me, he says, to do it, if you can believe that.
Akasema, nilimleta kwa wanafunzi wako, bali wasingeweza kumponya. Lakini nilifikiri, akasema, ninaweza kama utaamini. Sasa ninauweza ndani yangu. Yeye akasema kufanya hilo kama unaweza kuliamini.
Would God let these cancer-ridden people that sit here this morning and been ridden, bedridden with cancer and leukemia and sickness and affliction, would God heal them and pass you by?
Je, Mungu angeweza kuruhusu hao watu waliolemewa na kansa wanaoketi hapa asubuhi ya leo, ambao wamelazwa, Wamelazwa kitandani kwa kansa na leukemia, maradhi, mateso. Hivi Mungu angewaponya na kukupita?
Not like him. No. See, he doesn't fail. I can if you believe. What did he say?
Haiwezekani. La, mnaona? Sasa yeye hashindwi. Ninaweza kama ukiamini. Yeye alisema nini? Kwa kuwa mambo yote yanawezekana tu.
Now, Brother Tyler,
Sasa ndugu Tyler, njoo huku juu. Sasa amini tu. Amini tu.
now as we pray, I want you to lay hands upon the people.
Sasa wakati tunapoomba, ninawatakeni mwawekee watu mikono.
Just order your hand, let them turn their seats as they go right along the line. Brother Neville, you start anointing, and the brother start praying. All right, everybody in the audience with your head bowed now, everybody deep in prayer.
Chochote wanachohitaji, na mshuke moja kwa moja kwenye mstari. Ndugu Neville, wewe wapake mafuta, nao ndugu hawa. Namtaka kila mtu kwenye wasikilizaji, huku umekiinamisha kichwa chako sasa, kila mtu katika kilindi cha maombi. Amini.
Lord, have mercy, I pray, and heal these people through Jesus Christ.
Bwana, turehemu, ninaomba na ukawaponye watu hawa kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Katika jina la Yesu wa Nazareti.
So many along the line watching and seeing their reaction of how they were, see how they react on an action. See, there's such a thing as an action, they raise and come forward.
Wengi sana mstarini ninawaangalia kuona wanavyochukulia jinsi walivyokuwa, kuona jinsi wanavyojibu tendo likifanyika. Unaona, kuna kitu kama tendo, wao walisimama na kuja mbele.
And another thing is how they react on that action that they have made. After they have come to the place to believe that when they're prayed for, they'll be healed, then watch the reaction of their action.
Jambo lingine ni jinsi wanavyolichukulia tendo hilo ambalo wametenda. Baada ya kufikia mahali pa kuaminia kwamba wakati wanapoombewa wangeponywa, basi angalia watakalotenda baada ya tendo hilo lao.
Now, our pastor's got a good message for us, I'm sure, this morning. One thing I'd like to comment on just a moment was a Catholic girl standing down along the altar. A few days ago, she was in my house, her and her husband.
Sasa mchungaji wetu ana ujumbe mzuri kwa ajili yetu, nina hakika asubuhi ya leo. Jambo moja ningetaka kulitolea maoni kwa muda mfupi tu. Palikuwapo na msichana Mkatoliki aliyesimama pale karibu na madhabahu siku chache zilizopita. Alikuwa nyumbani kwangu, yeye pamoja na mume wake.
And I known her husband for some time. And there was something about while we were sitting on a private interview. That's where we had the visions. That's where I used to have it here in the church, but just taking up the morning and so forth.
Nami nimemfahamu mumewe kwa kitambo kidogo, na kulikuwako na kitu kilichotukia wakati tulipokuwa tumeketi kwenye mazungumzo ya faragha. Hapo ndipo tulipokuwa na ono lile. Hapo ndipo sisi nilizoea kuyafanyia hapa kanisani, lakini yakachukua asubuhi yote na kadhalika.
And so it was in there, I never said nothing because she being a girl, another thing, always reared in the Catholic Church and so forth. But she went to speak for her mother. And during that time, I saw a vision of her mother.
Na kwa hiyo ilikuwa ni huko ndani. Kamwe sikusema kitu, kwa kuwa yeye akiwa ni msichana, jambo lingine, daima alilelewa katika kanisa Katoliki na kadhalika. Lakini alienda kuzungumza kwa niaba ya mama yake, na kwenye wakati huo niliona ono la mama yake.
Told her what her mother's trouble was and described her and how her mother looked. Of course, she was judge of that, whether it was right or not. I've never seen her mother in my life. She knows that.
Nikamwambia shida ya mama yake ilikuwa ni nini na kutoa wasifu wake na umbo la mama yake. Hakika alikuwa mwamuzi wa hayo, kama yalikuwa ni kweli ama si kweli. Kamwe sikuwa nimemwona mama yake maishani mwangu, yeye anajua hilo.
And the girl this morning came to the altar here and stood to make a confession and accept
Naye msichana huyo asubuhi ya leo alikuja hapa madhabahuni na kusimama, kuungama na kumkubali Kristo kama mwokozi wake. Alifanya hivyo madhabahuni asubuhi ya leo.
Brother Neville, not knowing, anointed her in oil, how God works. Anointed her oil or sick. But watch the moving of the Holy Spirit. Now, being she was anointed, really not sick, but anointed, see how it makes everything work right.
Ndugu Neville bila kujua alimpaka mafuta. Jinsi Mungu anavyofanya kazi. Alimpaka mafuta kwa ajili ya ugonjwa. Lakini angalia matendo ya Roho Mtakatifu. Sasa kwa kuwa alipakwa mafuta, kweli si mgonjwa bali amepakwa mafuta. Unaona jinsi anavyofanya kila kitu kitende kazi sawa sawa?
She stood as a Christian now. After she has become a what we believe to be a Christian.
Yeye alisimama kama Mkristo sasa baada ya yeye kuwa kile tunachoamini ni Mkristo.
Now, she says, would you pray for my mother? She's sick. That's the same one. So the anointing oil was applied to her. I thought how appropriate that, see, someone being just saved,
Sasa akasema, waweza kumwombea mama yangu? Yeye ni mgonjwa. Huyo ni yule yule. Kwa hiyo mafuta ya kupakwa yalitumiwa mapema. Nikawaza jinsi lilivyo mwafaka kwamba mnaona mtu akiisha tu kuokolewa.
Christ stood for all of us. He stands for all. And as soon as this girl becomes a Christian, then she wants to stand for somebody too. Showing that the Spirit of Christ comes within us when we are really saved. Now that's really fine. I certainly appreciate that fine Christian spirit, I believe.
Kristo alituwakilisha sisi sote. Yeye huwakilisha wote. Na mara msichana huyu alipokuwa Mkristo, basi anataka kumwakilisha mtu fulani pia, ikionyesha ya kwamba Roho wa Kristo huingia ndani yetu wakati tukiwa kweli tumeokolewa. Sasa hilo ni zuri kweli. Hakika ninalithamini hilo, hiyo roho nzuri ya Kikristo ya kuamini.
Now just remember, now to this young lady, she's here somewhere, and to another Catholic lady that came by. And I'd like to say these words just before I turn the service to her. Amen. Is this.
Sasa kumbukeni tu, sasa kwa msichana huyu mdogo, yeye yuko hapa mahali fulani, na kwa mama mwingine Mkatoliki aliyekuja hapa. Nami ningetaka kusema maneno haya kabla tu sijamwachia mchungaji wetu ibada. Mnaona ni hili.
Now, the Catholic Church was one time like this church. If you go back and read the Bible, which we believe and do know that the Catholic Church was the first church. That is true.
Sasa kanisa Katoliki lilikuwa wakati mmoja kama kanisa hili. Kama utarudi nyuma na kuisoma Biblia ambayo tunaiamini, nanyi mnajua ya kwamba kanisa Katoliki lilikuwa ndilo kanisa la kwanza. Hiyo ni kweli.
But it got away from its teachings. This was the teaching of the Catholic Church. But you see, they got 600 and some other books that popes and so forth has written. It's just as holy to them as this Bible.
Lakini liliyaacha mafundisho yake. Hili lilikuwa ndilo fundisho la kanisa Katoliki. Lakini mnaona wana vitabu vingine 600 na kitu ambavyo mapapa na kadhalika walikuwa wameandika ambavyo ni vitakatifu kwao kama tu hii Biblia.
So see what this is, you haven't changed. What you've done, you've just been converted. See? Now, if you take, of course, I guess maybe some of you, them two this morning was women. There might be some Catholic men sitting in here.
Kwa hiyo unaona kile hili lilicho hujabadilika. Kile umefanya ndio kwanza uongoke, unaona? Sasa kama ukichukua, hakika nadhani labda baadhi yenu hawa wawili asubuhi ya leo walikuwa ni wanawake. Huenda kukawa na wanaume wa Katoliki walioketi hapa.
If you go back to the history of the church, if you might ask your priest, the action of these apostles in the Bible here, was that the way that was that early Catholics? They'll tell you yes, and that's true. They were.
Ikiwa utarejea kwenye historia ya kanisa, kama huenda ukamuuliza kasisi wako, matendo ya hawa mitume katika Biblia hapa ilikuwa kwamba njia ambayo hawa walikuwa Wakatoliki wa mwanzoni, yeye atasema ndiyo, na hiyo ni kweli, walikuwa ndiyo.
Now, they look what kind of religion they had. They met in little simple places. They never said Hail Marys or Our Fathers. That's a tradition of the church. What did they say? They praised God. They screamed. They cried.
Sasa wao, angalia ni dini ya aina gani waliokuwa nayo. Walikutana mahali padogo rahisi, Kamwe hawakusema salamu Maria ama Baba Yetu. Hayo ni mapokeo ya kanisa. Wao walisema nini? Walimsifu Mungu, walipiga makelele, walilia.
Look here in Acts 2, when the Holy Apostle Peter and James and John and all were together, the Bible said they spoke in tongues.
Angalieni hapa katika Matendo 2, wakati Mtume Mtakatifu Petro na Yakobo na Yohana na wote walikuwa pamoja, Biblia ilisema walinena kwa lugha.
And they screamed and even act so filled with the Spirit until they act like they were drunk. And even to the outside world ask, are not all these drunks?
Nao wakapiga makelele na hata walitenda kama waliojazwa na Roho sana, hata wakafanya kama walevi, na hata mpaka ulimwengu wa nje ukauliza, hawa wote si wamelewa?
And then Peter, the apostle, the holy Saint Peter, when he stood up and he said, men and brethren, these men are not drunk, but they're filled with the Spirit as the Bible says they were. Now that was the early Catholic Church according to their teaching.
Ndipo Petro yule mtume, yule mtawa mtakatifu Petro, wakati aliposimama naye akasema, wanaume na ndugu zetu, hao watu hawajalewa bali wamejazwa na Roho, kama nini? Kama Biblia ilivyosema walikuwa. Sasa hilo lilikuwa ni kanisa Katoliki la mwanzoni kulingana na mafundisho yao.
Now you see, after about 200 years, the dignified began to get into the church. Then what they do, they made their first organization at the Nicene Council in AD 606.
Sasa unaona, baada ya karibu miaka 200 waungwana walianza kuingia kanisani. Basi walifanya nini? Waliunda dhehebu lao la kwanza katika baraza la Nikea AD 606.
When the Nicene Council was held at Nicaea, Rome, they began to get all the great dignitaries in, and they just formed a church and made a church.
Walifanya nini yao? Wakati baraza la Nikea lilipokutana huko Nikea Rumi, walianza kuwaingiza waungwana wote, nao wakaunda tu kanisa na kufanya kanisa.
And that broke 4 or 5 times. They went from that to the bishop, from the bishop to a pope, and from that become the Greek Orthodox and different ones till they just broke it up to where you see it today. It's just in all kinds of breakouts.
Baada ya hapo lilivunjika mara 4 ama 5. Waliondoka kutoka hapo wakaenda kwa askofu, kutoka kwa askofu hadi kwa papa, na kutoka hapo likaja la Orthodoksi ya Kiyunani na mengine mbalimbali mpaka yakavunjika tu kufikia ambapo mnaliona leo hii. Liko tu katika kila namna ya kutengana.
But what we're trying to do, my Catholic friend, see, we are Catholic too. We are the early beginning Catholic. In the church that they call us now mostly, we're referred to as Pentecostal because we believe in the Pentecostal blessing.
Lakini kile tunachojaribu kufanya, rafiki yangu Mkatoliki, unaona, sisi ni Katoliki pia. Sisi ni wale wa mwanzoni, Katoliki ya mwanzoni. Na kanisa wanalotuita sasa zaidi sana tunatajwa kama Pentekoste kwa sababu tunaamini katika baraka za Kipentekoste.
That's where the Catholic Church is organized. In our organizations of Pentecost today, if this world would stand 500 years longer, this Pentecostal organization would be more formal than the Roman Catholic Church is today.
Hapo ndipo kanisa Katoliki lilipojiundia dhehebu. Na katika madhehebu yetu ya Kipentekoste leo, kama ulimwengu huu ungesimama miaka 500 zaidi, dhehebu hili la Kipentekoste lingekuwa baridi kuliko kanisa Katoliki la Kirumi lilivyo leo.
It's just getting farther away the same way. And when you organize, you make a lodge out of it. And then you just become lodge and members and unconverted souls.
Linaenda tu mbali zaidi njia ile ile. Na wanapounda dhehebu, wanafanya chama kutokana nalo. Ndipo wanakuwa tu ni chama na wanachama na watu wasioongoka.
To my precious dear brothers and sisters, to all of you, as a servant of God, I've never said this before in the word, in this church, I never said, but as a prophet of the Lord, I say to you, this is the life. Walk ye in it. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa wapendwa ndugu na dada zangu wa thamani, kwenu nyote, kama mtumishi wa Mungu, sijawahi kusema jambo hili hapo kabla ulimwenguni katika kanisa hili, kamwe sijasema. Lakini kama nabii wa Bwana ninawaambia, hii ndiyo nuru, tembeeni ndani yake.